Nataka kujua pale Equity mnaniona vizuri? Hapa kwa clock mnaniona vizuri? Pande hii mnaniona vizuri? Huku mnaniona vizuri? Pande hii mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Nataka nitoe shukrani yenu kwa sababu mmetungojea kuanzia asubuhi. Tulianza hii raundi Mwenda na Mheshimiwa Khalwale hapa na Mheshimiwa Lishenga, tumekuwa kule Sabatia, tumeenda Isulu, tumeenda Shinyalu, wote wanatuambia hakuna kura ya Kasongo hiyo maeneo. Halafu wanatuambia wakora wengine hati hapa Kakamega Town ndio Kasongo watatoa kura. Nataka mseme wasikie Kakamega, mnasemaje? Ati nini? Ruto, Ruto. Mimi nataka nitoe shukrani kwenu nyinyi watu wa Kakamega, ndio mumenilea. Mimi nimezaliwa katika hospitali ya St. Mary's pale Mumias. Nimekuja shule hapa Kakamega Township Primary School, nikamaliza, nimeenda kule Musingu kusoma mpaka form 4. Wakati nimefika ile wakati ya kufanya ile kitu, mumenipatia bibi. Mumenipatia bibi kutoka hapa Matungu, wanamuita Bwibo Makulu Saba. Nililipa ng'ombe zangu 13. Sina deni yenu bwana, sina deni yenu. Mama yangu anatoka Lugari, nikiwa Kakamega, mimi niko nyumbani. Nataka niwashukuru kwa sababu miaka hii yote ambaye nimekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM, mumesimama na mimi, mumenishikilia ndani ya chama cha ODM. Lakini nyinyi Waluhya mnajua wakati baba amekufa kwa boma, wakora wanaingia wanapita na mjane kidogo kidogo, wameuza ng'ombe za mzee, wameingia kwa store, wamechukua mahindi ya watoto, wameuza kila kitu. Leo hii nikisimama mbele yenu, wameninyang'anya kila kitu ambayo baba Raila Amolo Odinga alinipatia. Lakini nilikuwa kule Taita Taveta, wakaniambia Sifuna, wachana na hii vitu ya SG, wachana na hii vitu ya naibu kiranja wa walio wachache. Kuna kiti ingine tunataka kukupatia, wanaita HE. Nyinyi mnajua HE nyinyi? Nyinyi mnajua HE? Nyinyi mnajua HE? Sasa Kenya mzima imesikia habari ya Linda Mwananchi. Unajua wamengoja kina nani? Wamengoja nyinyi watu wa Kakamega, mtuambie kama mumeamua. Mumeamua nyinyi. Nataka nione kwa mkono, mumeamua nyinyi. Mumeamua nyinyi. Kakamega oye! Tuende mpaka kwa debe. Tuende mpaka kwa debe. Nikigeuka nyuma mtanitoroka. Pesa ya Kasongo itawachanganya. Kuna rafiki zetu hapa, mheshimiwa gavana wenu hapa akikuja Nairobi anaambia Kasongo Kakamega ndio kuna kura ya Kasongo. Kakamega oye! Kakamega oye! Leo nataka muniambie ukweli. Kakamega kuna kura ya Kasongo? Pale Equity kuna kura ya Kasongo? Hapa kuna kura ya Kasongo? Hapa kuna kura ya Kasongo? Hapa kuna kura ya Kasongo? Na huku kuna kura ya Kasongo? Mnasema Kasongo, Ruto, nataka na vifaranga zake. Mheshimiwa Baraza, Mheshimiwa Baraza, Mheshimiwa Savula, Mheshimiwa Ruto, wale ambao wananijua wanajua huyu Mheshimiwa Baraza, wakati ambapo tulimaliza uchaguzi wa 2027, Kakamega na Mombasa ndio walikuwa wamebaki kupiga kura peke yao, si ndio? Mimi nilikuja hapa kumsaidia mheshimiwa huyu Baraza akuwe gavana wa jimbo la Kakamega. Nilikuwa na campaign na Mheshimiwa Savula kwa sababu unajua Savula hako haraka kidogo. Saa ile mumemaliza mikutano ine na Savula, bado Baraza analala. So Savula, mimi nakuomba nikiwa hapa Kakamega, Na mimi vile nilisimama na nyinyi muweze kushinda kura uchaguzi wa 2022, mimi nikienda mbele nataka Savula uniunge mkono vile mimi nilikuunga mkono, si ndio? Mimi najua Baraza hata nikimuomba aje hawezi nipea kura yake, yeye nimewachana na yeye. Lakini wewe Savula, Savula unajua wewe tulikampeni na wewe hapa, kura yako nataka Savula. Wa pili anaitwa Mheshimiwa Oparanya. Mheshimiwa Oparanya ni baadhi ya wale wamenilea katika siasa ndani ya chama cha ODM. Mheshimiwa Oparanya, wewe ni mzee kuniliko, umenilea ndani ya chama cha ODM. Sijui kama tunakubaliana kisiasa saa hii, lakini hata kama haukubaliani na mimi saa hii kwa siasa zangu, mimi naomba unibariki niende safari ambayo iko mbele. Mheshimiwa Oparanya. Omwami Oparanya, Omwami Oparanya, mimi nakujua, najua uwezo wako. Nikiwa na kura ya Oparanya hakuna vile Ruto atatushinda. So Omwami, huko Bungoma saa hii tunatairi vijana, si ndio? Kijana yako akikuja kuambie ametosha kisu, hawezi kama mzazi ama baba yake umwambie asiende mbele. Na kuambia Oparanya, nimetosha kisu, niko tayari kwa uchungu ambao utakuja mbele. Mimi nakuomba kama baba yangu, usizuie ndoto ya vijana, kwa sababu hata na wewe Oparanya unajua kwamba umesikia kilio cha Wakenya. Wakenya wanasema wamechoka na Kasongo kwa sababu Kasongo ameharibu maisha yao. Ushuru imetulemea, hatuna pesa ya kupeleka watoto wetu shule, hatuna pesa ya kupeleka watu wetu hospitali. Mheshimiwa Oparanya, yule mtu ambaye ameleta shida katika maeneo yetu ya ugatuzi sio mwingine bali ni Kasongo. Amekataa kutoa pesa za kaunti ziweze kufikia wananchi wetu hapa. Mheshimiwa Oparanya, rafiki yako Kasongo anasema huyu Sifuna hana experience. Munaniona mimi ni kijana mdogo, si ndio? Munaniona vizuri, munaniona vizuri. Mimi nataka niulize watu wa Kakamega, experience gani unahitaji kujua si haki kupiga vijana risasi kwa mguu? Experience gani unahitaji kujua huwezi piga tear gas ndani ya kanisa wakati watu wanaabudu? Experience gani unahitaji kujua kwamba hawezi kupanda 12 floor kama umepigwa risasi kwa mguu? Na experience gani unahitaji kujua ya kwamba ati nini? Hamusikii? Hamusikii? DJ bwana, wacha kuangusha watu wa Kakamega. Wacha kuangusha watu wa Kakamega. Mimi nilifikiria mnanisikia, mnanisikia sasa. Mnanisikia sasa. Nataka niulize Kakamega, hauhitaji experience kujua huwezi kuchukua mtoto wa mtu nyumbani kwao umpeleke katika kituo cha polisi na umnyonge ndani ya kituo cha polisi. Mheshimiwa Ruto, mimi watu wa Kenya wananijua vizuri kama wakili. Kuna kazi nyingi ambazo zinaweza kunishinda, lakini sheria haiwezi kunishinda. Inawezekanaje wewe unajiita PhD wa mambo ya matawi na miti, na kule Nairobi wewe ndio unakata forest zetu zote? Umekuja mpaka hapa Kakamega, nasikia ameingia Kakamega forest anakata miti yetu. Sasa hii PhD ya matawi inakusaidia nini? Inatusaidia nini? Wangapi wanasema tukuwe na mtu ambaye atarudisha demokrasia Kenya hii yetu, tukuwe na mtu ambaye ataleta utawala wa sheria, mtu ambaye hatasema mambo ni matatu na ataheshimu uhuru wa wananchi, kwa sababu mimi Sifuna kama wakili, hakuna siku nitatuma Subaru kuchukua kijana yako ati kwa sababu ameandika kitu kwa mtandao ya Facebook. Tunakubaliana? Wangapi tunakubaliana? Nione Kakamega, Kakamega. Mwisho kabisa, mwisho kabisa, asante vijana, asante vijana. Niliwaambia nyinyi watu wa Kakamega ndio mumenilea hapa. Nimewaambia nilisoma Township Primary hapa, nikaenda Musingu, nikaoa msichana kutoka Matungu, mama yangu anatoka Lugari. Nataka tu nijue, tukiamua kwamba tunaenda mpaka kwa debe, watu wa Kakamega mtakuwa na mimi? Munanichocha, munanichocha, munanichocha. Walisema hii ni moto ya magazeti, hii ni moto ya masakari.
Nataka mtangaze Kakamega mtatuunga mkono. Wacha nione wale ambao watatembea na Linda Mwananchi. Asanteni sana, kwa sababu tuna viongozi wengi. Naomba nikomee hapo, nimkaribishe Shindu Shindi Mheshimiwa Boni Khalwale ambaye atawajulisha wale wageni wengine wamefika. Nimemuona rafiki yangu Cleophas Malala ako hapa pia na yeye atawasalimia. Asanteni sana na Mungu awabariki.